Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Geoffrey Mwambega anayefanya biashara ya miamala ya kifedha wilaya ya Chunya mkoani Mbeya amepata hasara baada ya kujichanganya na kununua umeme wa shilingi milioni 2 sawa na uniti 5600 badala ya kununua umeme wa 5,000 aliokuwa anataka kumnunulia mteja, huku akisema kuwa hali hiyo ilitokana na kuwa na msongo wa mawazo. Geoffrey amesema kuwa baada ya taarifa yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, amepigiwa simu na maafisa wa shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO na kumtaka kuandika barua, huku wakimhakikishia kwamba fedha zake huenda zikarejeshwa.
Mimi naitwa Geoffrey Julius Mwambega, mkazi wa Chunya, Mbeya, wakala wa huduma za kifedha. Ni changamoto za kazi tu. Kuna muda ulikuwa unafanya kazi kichwani unawaza mambo mengine. Kwa hiyo katika kufanya manunuzi ya umeme, badala ya kununua umeme wa 5,000 nikapokea figa nikaweka milioni 2. Na ni mambo ya kawaida kwa mtu ambaye amekuwa wakala wa kifedha au mhasibu wa benki au taasisi yoyote, anaweza akanielewa, tofauti na mwananchi wa kawaida. Ukimwambia jambo hilo kama vile unafanya mzaha, ila ni mambo ya kawaida kabisa, changamoto ya kawaida kwenye kazi. Ni umeme wa mteja kuja kununua umeme kiasi 5,000. Hata mimi kichwani nilikuwa na kuna muamala nilikuwa niufanye, kuna mtu nimeingizie milioni 2. Kwa hiyo akili yangu ilikuwa iko mbele, nawaza muamala huo unaokuja, nikajikuta nimekosea. Nadhani pengine msongo wa mawazo na mambo mengine. Japo mteja sikumjuza, nimekuja kumjuza baada ya kuwasiliana na TANESCO ili waende wakaukute huo umeme pale, ndio nimemjuza baadaye. Sababu hata huo umeme sikumpatia, nilimnunulia tu wengine wa 5,000 nikampa ili nibaki nayo kwa ajili ya kushughulika nayo. Kwa baada ya kupigiwa simu na kuwasiliana na maafisa mbalimbali wa TANESCO wilaya, walinijuza niandike barua kwa ajili ya hatua zao za kushughulika nao wa umeme, kwa maana kama wataukuta, ila wamenihakikishia pesa itarudi kwangu. Ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wao. Kwa maana hasara moja kwa moja, sababu kwanza unajua ukishapata changamoto kama hiyo huwezi kuendelea na kazi tena, ili akili ipate muda wa kupumzika, usifanye makosa mengine zaidi. Kwa muda unafunga ofisi kwa ajili ya kushughulika na mambo yanayofuata. Lakini pia kwa kuwa imeenda public, hata baadhi ya wateja wanaweza kupunguza imani kwangu kwamba oh, jamaa na makosa 1 2 3. Lakini changamoto ya kawaida kwenye kazi, kwa mtu yote ambaye anashughulika masuala ya kifedha ni rahisi kunielewa. Ya fedha sio Mbeya tu, wamenipigia TANESCO makao makuu, TANESCO mkoa, wilaya, wao wote wapo kwenye nafasi, wapo kulishughulikia na nawashukuru sana. Mimi sina neno la kusema, nimemwambia mawakala wananielewa, wengi washakosea, sio mimi tu, pia mimi nimechagua kutafuta msaada ambao umeenda kuwa mkubwa sana, lakini baada tu ya jana taarifa kusambaa, wengi wamenipigia. Kuna watu wengine wa kawaida sio mawakala, nao walikosea, japo wengi waliamini kwamba ukikosea kufanya manunuzi ya umeme inakuwa imeisha, pesa haiwezi kurudi. Hiyo ni uelewa ambao uko mtaani, lakini kwa mujibu wa TANESCO wao wanasema sivyo, wao wanashughulika nalo na itakuwa sawa. Hapo ni kama unit 5600.
Hata hivyo, tutalitafuta shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO ili kuweza kupata ufafanuzi kinachotokea pale mteja anapokosea kununua umeme.